TNMC, TNMC, wauguzi na wakunga ni watu maalumu.
Dodoma, Tanzania. Hapa ni makao makuu ya nchi ambapo wahitimu wa vyuo kwa tasnia adhimu za uuguzi na ukunga wanakutanishwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania TNMC kwa mtihani wa usajili na leseni. Kwanza ni mwanamama afisa mtendaji mkuu ambaye sheria ya uuguzi na ukunga inamtambua kwa wadhifa wa msajili. Anaeleza nini maana ya mtihani huu alipokutana na wanahabari jijini Dodoma.
Kwanza, amesoma kweli uuguzi? Namba moja. Namba mbili, ana umahiri? Kwa sababu maswali mengi ni tunasema kwa lugha ya kigeni critical thinking, kwamba ni wakati gani atafanya nini na katika taaluma hii ya uuguzi ana, kwa sababu moja ya kazi yetu ni kuhakikisha jamii tunailinda inapata huduma zilizo bora.
Siku moja kabla ya mtihani huu huwa siku ya maelekezo muhimu kabla ya kuukabili mtihani wenyewe. Setbet Haramba ni mkuu wa kitengo cha mitihani.
Kwa upande wa kule huwa hapa, umeona hii imeandikwa part, soma nini? Utapewa karatasi imeandikwa part 2, lakini pia utapewa karatasi imeandikwa part 1. Sema part 1. Sema part 1. Amekuja yuko dilema. Tumeelewana? Kuna swali hapo? Kule nyuma umesikia? Yes. Ukishaandika hapo, kinachofuata ni training type. Training type. Hapo tuandikie kwamba wewe.
Siku yenyewe ya mtihani, yaani Disemba 19, hapa St. John, ni ukimya na utulivu umetawala. Kamera ya TNMC Habari ilijaribu kupepesa macho kwenye vyumba vya mtihani, ikashuhudia kila mtahiniwa anapambana na hali yake. Hapa hapakuwa na ushirika tena.
Kuendesha mitihani ya usajili na leseni. TNMC tunajali afya ya jamii yote ya Kitanzania. TNMC kuendesha mitihani ya usajili na leseni. TNMC tunajali afya ya jamii yote ya Kitanzania. TNMC
Baada ya kusubiri kwa saa takribani 4, ilipofika majira ya saa 7 za mchana, watahiniwa wakatoka katika vyumba vya mitihani.
Tanzania,
TNMC Habari ikajisogeza karibu yao kutaka kufahamu
ya wauguzi leseni kwa na wakunga wa vyuo na vituo binafsi, kulinda, kuimarisha na kuhifadhi afya ya jamii, usalama na ustawi kupitia usimamizi na udhibiti wa
kilichojiri na maoni yao kwa ujumla.
Of course mtihani nimeona uko vizuri, maana tangu tulivyofika jana, kulingana zoezi la uratibu namna gani tutafanya mtihani, ukiangalia kwa watahiniwa wote tumefanya, Mungu amesaidia, tumekuwa kwenye vyumba vya mtihani, hakuna changamoto yoyote. Kikweli zoezi naona limeenda vizuri. Scenario moja ambayo naikumbuka ya kwanza ni ile kwa mama mjamzito ambaye amekuja akiwa na wiki ya 36, lakini kulingana na vipimo tulivyomfanyia ikaonekana kidogo pressure yake iko juu. Alafu ukiangalia kwenye protein, ile protein ana plus plus. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba kwa mama anavyokuja mwenye condition kama hii, wewe kama muuguzi unaweza ukamanage vipi?
Na wewe kama mtaalamu ulimtibu vipi mgonjwa wako?
Kulingana na condition ambayo swali lilivyokuja kwa mimi niliona hapa the best First ni yule mama ni kumpa magnesium sulfate kwa ajili ya kushusha ile pressure, then na kuendelea na huduma zingine pamoja na vipimo vingine.
Majina anaitwa Lucretia Ladislaus Stefano, ni mwanafunzi wa St. John University of Tanzania, NTA Level 6.
Ndio.
Mtihani wa leo ulikuwa kama ni msomi au ni mtu ambaye umesoma, unafanya mtu wa marudio mara kwa mara, ni mtu ambaye huwezi kusahau, na mtihani imeweza kuwa ni mzuri au nimekutana na mgonjwa ambaye amefanyiwa laparoscopy tumboni, ambao ni upasuaji tumboni.
Yes.
Namna ya kumfundisha mgonjwa afanye nini wakati anakohoa ili kidonda kisiachie. Kwa hiyo nikamwambia mgonjwa akiwa anataka kukohoa akandamize kile kidonda ili nyuzi zisiziachie ili akohoe. Alafu baada ya hapo afanye na ile coughing deep breathing and akiwa anapumua avute hewa ndani na kuachia, lakini akandamize kile kidonda nyuzi zisiachie.
Okay. Sawa. Una maoni gani kwa TNMC ambayo ndio mamlaka ya kisheria inayosimamia?
Maoni yangu kwa TNMC ni kuambia kwamba mtihani wa usajili na leseni ufanyike tu pale ambapo mwanafunzi anapokuwa amemaliza shule, kama sisi hapa ambao ni pre-service wanafunzi kutokea shuleni, kwa sababu wengi wetu ambao tumetokea shuleni akili zetu zinakuwa bado zipo active na vile vitu ambavyo tumefundishwa, tofauti na ule muda ambao tunakaa nyumbani almost miezi mitatu minne mpaka kuja kufanya mtihani, tunakuwa wengine tumelegea kidogo kiakili au kwenye kumbukumbu. Kwa hiyo ninawashauri baada ya wanafunzi kumaliza mtihani, mwezi mmoja baadaye waandae mtihani wa usajili na leseni.
Mtihani ninaweza kusema ni moderate, nikizungumzia moderate kwa sababu umejibika na tumejaribu kwenda na speed ili tuendane na masaa yenyewe yaliyotengwa na TNMC.
Ndio. Na unazungumziaje sasa, kuna wadogo zako ambao sasa hivi wako chuo wanasoma, watakuja kukutana na huu mtihani. Unawashauri wazingatie nini ili waweze kumudu huu mtihani?
Kwa kutokana na mtihani ambavyo tumeweza na vile tumevyopitia, kingine tu ninachowashauri wadogo zetu hao ambao wapo nyuma, ambao bado wanaendelea kujisomea ni tumekutana na, kama umevyozungumza awali, nimekutana na wagonjwa wengi, lakini nikikumbuka hasa ninalokumbuka na ambayo imenivutia ni namna ya kumhudumia mgonjwa mwenye preeclampsia.
Ndio. Iliulizwaje?
Ile iliulizwa maximum dose kwa mgonjwa mwenye ambaye amepata preeclampsia, maximum dose pale. Na kama tunavyoelewa maximum dose ni 4 gramu ambayo ni sawa na 20%. Yeah. Hiyo ni moja ya swali ambalo nalikumbuka.
Bana, moja ya scenario ambayo nimekutana nayo na imenikosha ni scenario ambayo ilikuwa inamueleza mzee wa miaka 50 ambaye alikuwa na shida ya moyo. Alikuwa na shida ya moyo na ameletwa katika kitengo cha emergency ya huduma za dharura. Na kwa haraka haraka akauliza, anasema alikuwa na shida ya kupumua, alikuwa anaumwa kichwa, alikuwa na joto na presha yake ilikuwa 100, ilikuwa 90/84 na mapigo yake ya moyo yalikuwa 102 na pulse rate no, mapigo jinsi kupumua kwake kulikuwa na 27 beat per minute, maana yake mara moja kwa dakika, na oksijeni yake ilikuwa 89. Sasa lakini pia alikuwa anatoa makohozi, yani maana yake wanaita secretion. Sasa moja ya scenario ambayo imenivutia sana, kwanza wametoa option la kwanza wakasema, je, utamweka katika position gani ambayo itakuwa utamweka katika prone? Lakini pia wakaweza wakasema utampa oxygen lita 6 kwa dakika, utampa lita 6 kwa dakika. Lakini pia wakauliza utafanya oropharyngeal suction, maana yake kwamba utaanza kufanya zile na kuna kitu wanaita air ABC, air ABC secretion, kwamba utaanza kufanya air secretion, kwamba utoe yale manini, utoe zile secretion au yale matemate yale mazito ili kusudi umpe oxygen. Lakini la kingine wakauliza utaanza pia utaanza monitor vital sign. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ilikuwa ni challenging question, kwa sababu mambo yote majibu yote yanataka kufanana na yanaonekana ni sawa, na zote pia zinatakiwa zifanyike kwa mgonjwa huyu, na zote kabisa ni therapy na ama ni tiba kwa mgonjwa huyu mwenye changamoto hii. Lakini moja ya kitu ambacho kitakuwa kinafanyika na kwanza Kwa namna ambavyo mimi nilimpokea na kumtibu huyu mgonjwa. Moja ya kitu ilikuwa ni namna ya kwanza kufanya secretion. Ili kusudi tumuingizie oxygen, lazima tumuondolee yale mata au secretion zote ambazo zinaweza zikawa puani au kwenye mfumo wa hewa. Ili kusudi tumzuie, tusizuie kupaliwa ama kwa split. Na ndicho kitu question ambayo mwanzoni mimi nimeiona na ninakubaliana kwa sababu ni sawa na iko hivyo. Na kiufupi tu scenario kama hizi ni utapata kidogo darasani, lakini kama unazunguka katika eneo la vitendo ni rahisi sana kucapture ama kuzipata na kuzielewa.
Asante. Msimamizi mkuu wa kituo hiki naye anatupatia tathmini fupi baada ya mtihani huu, huku mkurugenzi wa mafunzo Bi Happy Masenga akiangazia tathmini hiyo kwa vituo vyote 6 hapa nchini.
Mimi naitwa Rogers Aristides Kaiser, ni muuguzi lakini ni mwalimu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana au wengi wanafahamu St. John University. Na leo nilikuwa ni msimamizi mkuu katika kituo hiki cha St. John katika mitihani hii ya leseni. Katika siku hii ya leo katika kituo chetu tulikuwa na jumla ya watahiniwa 793, au ni kutia ndani wa diploma, certificate na degree. Lakini diploma tulikuwa tunatakiwa tuwe na watahiniwa 660, ila waliofanya mtihani ni 658. Na wale wa degree, program ya degree upande huu wa uuguzi walikuwa wanatakiwa 129 na wote wamefika na kufanya mtihani. Kwa ngazi ya cheti 4 na wote walifanya mtihani. Lakini pia mtihani umefanyika kwa utulivu, kwa usalama. Hakuna mtu ambaye mtahiniwa aliyeripotiwa kwamba ana changamoto ya kiafya ama ambaye alionekana alienda kinyume na taratibu za mtihani huu. Kwa wote waliweza kufanya mtihani vizuri.
Napenda kutumia fursa hii kuwajulisha kuwa mitihani ya usajili na leseni iliyokuwa imepangwa kufanyika leo tarehe 19 mwezi wa 12 2025 katika vituo mbalimbali ikiwemo katika mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Tabora na mkoa wa Iringa kwamba mtihani huo umemalizika salama mnamo majira ya saa 7 mchana ambapo watahiniwa wote walikuwa wameshamaliza mtihani huo. Jumla ya watahiniwa 4380 sawa na asilimia 99.2 wameweza kufanya mtihani huu kati ya watahiniwa 4414 ambao walikuwa wamekidhi sifa na kupewa namba na kutarajiwa kufanya mtihani huu. Aidha, watahiniwa 34 hawakuweza kufika kwenye vituo kutokana na sababu mbalimbali ambazo ziko nje ya uwezo wetu, hivyo kuwa asilimia 0.8 ya watahiniwa ambao hawakufanya mtihani. Idadi hii ambao wamefanya mtihani inajumuisha astashahada watahiniwa 25 sawa na asilimia 0.6, stashahada watahiniwa 3679 sawa na asilimia 84, shahada ya uuguzi watahiniwa 622 sawa na asilimia 14, watahiniwa shahada ya ukunga 16 sawa na asilimia 0.4 na watahiniwa shahada ya uuguzi katika utoaji wa dawa za usingizi na ganzi tiba 35 sawa na asilimia 0.8. Napenda kuwajulisha pia hali halisi ya kufanyika katika zoezi hili lilokuwa limeandaliwa kwamba limefanyika vizuri katika vituo vilivyokuwa vimepangwa kwa utulivu mkubwa. Hakuna tukio lolote la uvunjifu wa kanuni na maadili ya utekelezaji wa zoezi hili, yaani utekelezaji wa mitihani. Hivyo niwape pongezi watahiniwa wote ambao wamefanya mtihani kwa kuweza kufika katika vituo walivyokuwa wamechagua na kufanya mtihani huu kama ulivyokuwa umepangwa.
Na mtihani huu sisi hatukuwapongeza.
Mtazamaji, hii ni makala maalum iliyokuwa ikiangazia zoezi zima la mtihani wa usajili na leseni ambao huratibiwa na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania Yaani TNMC, uliofanyika Disemba 19 katika vituo 6 hapa nchini.
Moja ya kazi yetu
Nakutakia sikukuu njema za Christmas na mwaka mpya. Endelea kuifuatilia TNMC Habari. Bye bye.